Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri mwaka 2016 watajua hatima yao Februari 3 mwakani.
Hii ni baada ya Jaji Jessie Lesiit wa Mahakama Kuu kuahirisha utoaji hukumu hiyo baada ya washukiwa hao kujitetea.
Hapa ni kwenye mahakama kuu eneo la Milimani jijini Nairobi. Walikuwa maafisa wa polisi Fredrick Leliman, Stephen Cheburet, Sylvia Wanjiku na raia Peter Ngugi wakijitetea kupitia mawakili wao Cliff Ombeta na Katwa Kigen mbele ya jaji Jessie Lesiit.
The members of the community where he lives are still in shock because they know him as a good person who does projects back home, who tries to help even neighbors. They knew him as a good man. They knew him as a good police officer.
Your Ladyship, if you do find that the 6 years are not adequate, Your Ladyship, we very much pray and join in with the probation officer that you do allow whatever residual term you deem necessary to give her to be served outside prison, Your Ladyship.
Waliomba mahakama kuwapunguzia hukumu baada ya kupatikana na hatia ya mauaji ya wakili mtetezi wa haki za binadamu Willy Kimani, mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri. Waathiriwa hao watatu walitekwa nyara pindi walipotoka kwenye mahakama ya Mavoko, kaunti ya Machakos tarehe 23 mwezi wa Juni mwaka 2016 na baadaye kupatikana wamefariki. Baada ya kujitetea, mmoja wa washukiwa hao aliwasilisha ombi la kutaka gari moja kati ya yale yaliyozuiliwa kuachiliwa. Hata hivyo, ombi hilo lilipingwa na upande wa mashtaka.
It should be forfeited to the state.
Jaji Jessie Lesiit atatoa uamuzi kuhusu ombi hilo pamoja na hukumu dhidi ya washukiwa hao mnamo Ijumaa tarehe 3 mwezi wa Februari mwakani.
Cheated to be given these little submissions and to be expected to come up with a ruling on it. But on the 3rd of February, I'll also say something about that bill.
Kesi hiyo imekuwa ikisikizwa mahakamani kwa takriban miaka 6. Sarafina Robi, Darubini.